Wachokonozi.
Lakini kuhusu pombe watu wanasema usiguse hiyo please, gusa mengine.
Ni watumwa kwa sababu wao wameamua kuwa, wametengenezwa kuwa, wamekuwa designed kuwa addicted. Unajua kwa asili pombe inatumika kwa matumizi matatu tu. Matumizi ya kwanza ya pombe ni kufanya matambiko. Na kuna sababu ya msingi kwa nini pombe itumike na sitaisema. Ila kuna sababu kwa nini pombe inatumika. Inatumika kwenye tambiko, inatumika pombe, unatumika mkate, unatumika mchele, anatumika kondoo. Tambiko limekamilika.
Naam, naam.
Si umenipata vizuri? Nitaeleza kwa nini mchele. Mchele unawahi kuvunda kuzalisha fungus. Na maisha ni uyoga.
I see.
Mengine utaongeza kichwani mwako.
Kwa fungus ikishazalishwa automatic mchele unaisha wenyewe.
Sasa mengine utaongeza kichwani mwako. Hiyo ni moja. Pili, pombe ilikuwa inatumika kama kuna mtu tunataka apokee taarifa kutoka kwenye flow state ambayo hatupo sisi. Ndio maana tunasema pombe ilikuwa inatumika kwenye magic, kuwatoa watu kwenye upeo waliopo.
Upeo wa mwili.
Upeo wa mwili. Ndio pombe ilikuwa inatumika. Ndio maana watu wote wakinywa pombe, mfumo wakati wa fahamu unahama network zake. Hizo mnaita chakras. Zinahama network zake. Sio umenipata? Ndio maana naomba Yesu akawatengenezea divai. Yaani akawahamisha katika upeo wao wa mwili.
Wakaenda upeo mwingine.
Upeo mwingine. Ndio pombe ilikuwa inatumika. Alafu pombe ilikuwa inatumika kama agano. Kuna tambiko na agano. Tambiko maana yake kujisimika kwenye misingi. Agano maana yake commitment, kujiapiza.
Okay, kujiapiza.
Kwa hiyo sasa mzungu kwa sababu ni mjanja akajua ya mambo yakiendelea kutumika hao watu watawaliki. Kwa hiyo pombe ikawa commercialized, ikawa kinywaji cha kila fala kunywa.
Okay. Na wanachanganya chemicals fulani.
Yes, pombe inaponyewa ni agano. Au unatambika, unafanya agano au unaitumia kwenye magic. Sasa ndio watu wanasema ushirikina ni kitu kibaya. Bila ushirikina haya huwezi elewa. Na ndio maana wanywa pombe wengi wanaugua figo. Kwa sababu kwa asili pombe haitakiwi kwenye mwili kila wakati na haitakiwi kuzidi humo ndani. Maana haina nafasi yake kwenye mwili. Ina nafasi kwenye hayo mambo tu.
Bas.
Bas.
Kwa hiyo inanywewa kwa misimu.
Na ndio maana zile pombe wanaita kali zinawekewa viwango. Kwa sababu wanajua kabisa mwili hautaki kitu hiki. Sio umenipata? Kwa nchi za wenzetu kwa uziwi, kuna nchi mimi nazifahamu, rafiki zangu fulani wanatoka huko wazungu. Kuna soda kule kwa waziuzwi. Wanakuja kuzinywa huku. Yaani hadi airport unawasindikiza wanalilia waende nazo lakini haziruhusiwi.
Haziruhusiwi.
Kuna pombe haziruhusiwi na hauziwi hata kama ana hela kiasi gani, hawezi uziwa chupa nzima, anauziwa kiwango kidogo. Kwa sababu gani? Sio kitu asili cha ndani ya mwili, inatakiwa kitumike kwa wakati maalum. Sasa kutokana na utumwa, watu kunywa pombe wameona ni fashion.
Oh, basi.
Sasa kwa mtu ambaye unaelewa ulimwengu, ukiwaona unaona watumwa ni wengi kwenye nchi hii. Sijui umenipata? Wanafurahia, wanawasema wanapopa mashampagne, wanakunywa na nini. Lakini ili ujue kitu kwamba sio kitu cha asili yako, watu wanaokunywa pombe sana wanavimba mashavu na miguu na viwiko vinaisha nyama.
na miguu na viwiko vinaisha nyama,
Sasa unatakiwa tu ujiongeze kwenye akili timamu kwamba kitu hiki metaphysically hakitakiwi ndani ya mwili, ila kinatakiwa wapi? Utasema ushirikina ni mbaya. Wakati wote ni ushirikina unaokuonyesha vitu hivi bwana. Pombe tunatumia kwenye matambiko, kwenye magic na kwenye agano, sio kunywa. Unakunywa kwa sababu mzungu ameamua kufanya
Lakini kwenye kumonetize na ameiga Afrika.
kumonetize humanity. Yes, na sisi huku kwetu ilikuwa yenyewe hivyo.
Ilikuwa inanywewa vipi?
Hivyo vinavyokuambia kwamba kuna agano maalum watu wanaagana, wanaitumia.
Inanywewa
Kuna tambiko watu wanatumia, kuna magic inafanyika watu wanatumia.
wanaitumia kwa misimu
Na ndio maana mtu anayekunywa pombe sana ikamzidi anaonekana hana thamani kwenye jamii.
kabisa,
Ameshalewa huyo.
hana issue.
Hana issue.
Frequencies zimehama, Frequencies zimehama.
Hana. Yes. Kwa hiyo pombe sio kinywaji cha watu watumwa. Ni kinywaji cha watu wenye uelewa timamu.
Na wanakunywa kwa msimu.
Na wanakunywa kila siku. Kila miwa sana unalewa. Ile miwa mekundu. Maana ni pombe tayari imeshavuka state ya physicality. Umeona?
Ese?
Ukila sana ugali sasa hivi, ndio maana kwenye baadhi ya shule ambazo nimewahi kutembelea kuzishauri, nimewahi kuambia Wapunguze ratio ya ugali ya watoto, waongeze ratio ya maharage na mboga za majani.
Ugali huo kidogo.
Wapunguze ratio ya wali ya watoto, waongeze ratio ya maharage na mboga za majani. Watoto wanalalamika, tunapewa maharage mengi kuliko ugali, maharage mengi kuliko wali.
Okay.
Hawaelewi. Kwa sababu kuanzia nyumbani wazazi wao ni mafala waelewi, walimu wao ni mafala waelewi.
Hawaelewi. Kwa nakula ugali huo, vimboga hivi.
Watu wanadhani kwamba ugali ukiwa mkubwa, mboga ikiwa ndogo ndio umekula. Kumbe mboga ndio inatakiwa iwe nyingi na ugali na wali uwe kidogo.
Kuliko ugali.
Kwa sababu ule unaondoa space na unakulevya.
Tena
Ndio pale ikaja shibe mwana malevya.
Oh.
Chumenipata. Sasa hii ni metaphysical ndio ambao wanaita ushirikina, maana unashirikiana na hivyo vitu, kwa unatakiwa ujue kodi ya kila kitu ambacho unatumia. Chumenipata. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Vinginevyo.
Sasa kwenye jamii ambayo tuko nayo, kwa sababu watu wengi ni watumwa tayari, wako kwenye mipaka ya ufahamu, wako kwenye jela ya uelewa, hawawezi kuelewa. Wahubiri watakalia ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Kwa nini?
Tuoneshe matumizi yake mengine. Usituambie tu ni mbaya. Tuoneshe matumizi mengine ya bangi.
Inatumikaje?
Msivute bangi, bangi ni madawa ya kulevya, mirungi ni madawa ya kulevya. Si tumekuwa kwa kijijini, mirungi inatumika kama dawa ya kuzuia wadudu wasiingie kwenye ngano, na inapandwa pembezoni hivi na wadudu hawaingii. Lakini mtu anakuambia bangi ni mbaya, ila anakuuzia viuatilifu vinavyoua ardhi. Kumbe angekwambia upande bangi pembeni, maana ukichukua bangi ukachanganya majani ya bangi, ukachanganya katani, ukachanganya pilipili kichaa, pulizia kwenye mboga, hakuna mdudu atakanyaga hapo. Si wanajua watu wa kilimo, hakuna mdudu atakanyaga hapo. Weka na mavi ya ng'ombe, wanaita samadi. Pulizia.
Hakuna mdudu atakanyaga.
Sasa unaambiwa ni mbaya ili wakuuzie, waendelee kukumiliki kiuchumi.
Monetize, kukumiliki.
Ndio maana unauziwa dawa, sijui dawa gani ya kuua wadudu, dawa ambazo huko kwetu Upareni zimeua wazee wengi.
Okay.
Zile dawa zilikuwa zinapigwa kwenye kahawa, wazee wote wamekufa kwa kansa sababu ya hizo dawa walizokuwa wanapiga. Lakini kumbe wangeambiwa tu limeni bangi, changanya bangi, katani, pilipili kichaa, mavi ya ng'ombe, vundika siku 7, maliza, chukua ule mchanganyiko, puliza.
Puliza.
Yes.
Kwa heri.
Kwa heri. Lakini sasa kwa sababu sisi tumekuwa watumwa wa mzungu, kila kitu unachoambiwa ni kibaya. Muulize huyo kamishna, matumizi mengine ni yapi? Sawa, kuvuta ni mbaya. Tunaweza kufanya nini kingine? Mbona wataalamu watoe hizo tafiti hadharani?
Hawasemi.
Yes. Kwa sababu ulimwengu, kila kitu kilichokuwepo hapa ulimwengu uko timamu, unajua kuna sababu hiki kitu kuwa hapa.
Kabisa. Kwa nini kiote?
Kwa nini kioto? Wewe unatuambiaje ni kibaya unachoma? Show us the other way.
Kwa nini serikali ichome?
Ndio maana mimi nasema nchi zetu za Kiafrika hatuna wataalamu. Tuna watu waliochanganyikiwa tu kwa kwenda shule basi. Wakirudi wamevaa nguo na tai, unaona ni wasomi. Mimi ndio maana kwenye mikutano nimeacha siku hizi kuvaa suti na tai. Maana najiona niko miongoni mwa mafala.
Lakini kuna baadhi ya nchi hapa Afrika zao kama bangi, Rwanda hapa wanalima kwa kibali maalum.
Yes. Yes.
Je, kwa Tanzania kuna kibali maalum kwenye ulimaji wa bangi?
Yes, kuna vibali vinatolewa, lakini mpaka ukipate ni mzozo.
Bila shaka ni kitu kizuri kama wanaruhusu kwa kibali maalum.
Sasa kwa nini uniruhusu kwa nini mahindi unipe kibali maalum?
Issue tunasema hapo hapo ni matumizi. Kuna watu watatumia vibaya
Sasa kwa nini usinielimishe matumizi yake?
kuanzia level ya kindergarten. Watoto wa shule wasomeshwe, una nia ya dhati.
Kama kweli wewe, kama wewe ni mtaalamu una nia ya dhati na ni mtu huru, mbona mahindi haunipi kibali? Mbona mchele haunipi kibali?
Unipe kibali.
Na pembejeo unalazimisha nichukue za kwako, wakati mahindi naweza nikalima nikavundika kwenye dari mwenyewe nikayapiga na moshi nikapanda tena. Unaniambia mazao eti yatakuwa machache. Kwani yakiwa mengi yanasaidia nini?
Kwa hiyo issue ni elimu.
Uelewa sio elimu.
Uelewa.
Yes. Elimu unazungumzia mtaala.
Mtaala
Tunazungumza upeo wa juu wa uelewa.
wa uelewa.
Yes. Watu wanaosema vitu hivi ni negative way, waambie wakuoneshe the other side ya vitu hivi. Hawawezi kukuonesha kwa sababu wanataka kukucontrol. Wanajua tukikuonesha utakuwa na power. Ndio maana wahubiri wanaponda ushirikina, kwa sababu wakikuonesha the advantage na the other side ya ushirikina, hautaenda kanisani kutoa sadaka.
Wao wenyewe ni washirikina.
Hautafanya kazi eti asiyefanya nini kwa jasho
Asiyefanya kazi na asile.
na asile. Sasa kazi gani ni ipi?
Ipi? Kuna watu wanagusa hapa hapa na hapa, wanaishi,
Lakini sasa anakuambia asifanye kazi na asile, ila anakuambia tazama ndege ya walimi ila wanakula.
wanakula, hawalimi wala kupanda.
Kwa wenyewe ni nani yani?
Ndege wao ni nani?
You see, kama ndege ya walimi Na wanakula, hawalimi wala wapandi, wanakula wala wapalilii. Wewe na ndege kuna tofauti gani?
Kwa hiyo anamaanisha watu wasilime.
Wewe una mamlaka kuliko ndege, ndio maana unaweza kumchukua ndege yote ukamla.
Ya ndege hawezi kunila mimi.
Wapo ndege wanaweza kukula. Si ndio? Lakini swali la msingi inaonyesha wewe una mamlaka zaidi ya hivi viumbe. Sasa kama una mamlaka zaidi ya hivi viumbe, kwa nini wewe mpaka utoke jasho ndio ule?
Na ndege hawatoki jasho.
Na hawatoki jasho.
Kuna kitu cha kujifunza.
Yeah. Unatakiwa tu ujifunze, uelewe, ujue hapa kuna mahali nimepigwa. Kuna kanuni hapa sijakaribishwa vizuri duniani, kuna kanuni natakiwa nipewe ili nitoke nje ya utimamu wa kijinga. Umeona? Sasa hiyo ndio shida ambayo inatukabili.
No.
Na ukiangalia utaona kama vile watu wako serious sana. Msilime bangi, tumechoma mashamba ya bangi.
Tumechoma.
The issue sio kuchoma. The issue tunataka mapinduzi. Kwamba nje na kuvuta tunaweza kufanya nini?
Tunaweza kufanya nini?
Yes.
Mbona tumefanya tafiti na research, bangi inatumika kwenye mambo mengi.
Yes. Yes. Maana bangi tunasema ikivuka miezi 3 haivutiki tena.
Ikivuka? Ikivuka miezi 3 tangu ivunwe.
Yatoka imepandwa. Inaweza ikawa nyuzi, inaweza ikawa kitu kingine chochote. Yeah. Hii tunatengeneza fibers za haya mabampa, magari, viungo vya watu walemavu.
Okay.
Bangi inatumika zile nyuzi zake kutengeneza. Lakini kwa sababu tumekuwa watumwa na ufinyu wa uelewa, hatujaamua kwenda kwenye metaphysical way. Hii ndio changamoto ambayo unaipata. Sasa mtu anakuambia ushirikina mbaya, mbaya, ubaya wake ni nini?
Ndio huu sasa. Bwana, hiyo ni nje. Shukrani sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.